Tulipokuwa tunamwambia akasema tumetoka bara Hindi na tumeminyana hapa, na hiyo roho ya wazimu ilienda na sasa tuko salama.
Amen.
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 Unaitwa nani kijana?
David.
David. Mungu akubariki na mateso haitainuka tena mara nyingine.
Amen.
Ubarikiwe na Bwana.
Amen.
Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Tena nataka nimshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ametupatia. Bwana, jina la Bwana libarikiwe. Tumeingia katika ibada ya uvuvio. Wakati Mungu alipomuumba Adamu, Adamu hakuwa na uhai. Amen. Na Mungu akampulizia pumzi, akapata uhai. Amen. Wakati mwingine Bwana akituajalia nitakuja kufundisha kuhusu revival. Revival ilikujaje? Uvuvio ilikujaje? Amen. Na tutaelewa uvuvio ni nini, na ni muhimu sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ukisoma kitabu cha Ezekiel, maandiko anasema Ezekiel akachukuliwa akapelekwa katika bonde, lakini ile bonde lilikuwa lina mifupa nayo ilikuwa mikavu. Bwana Yesu asifiwe. Mnanipata vizuri eh? Bwana akamwambia akaitabirie, na akaitabiria, ikasongeleana, akaendelea kutabiri, ikapata nyama, akaendelea kutabiri, ikapata mishipa, akaendelea kutabiri, na upepo kakuja kwa kasi. Basi wakapuliziwa, na maandiko yanasema kukasimama jeshi kubwa mno. Amen. Na hawa walikuwa watumishi wa Mungu. Sasa hiyo ndiyo maana ya revival, na kama vile mhubiri alikuwa anatueleza hapa, Yesu akawavuvia wanafunzi wake akawaambia pokeni Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hivyo uvuvio unaleta mambo mengi ambayo yashakufa, hayana uhai. Amen. Hallelujah. Sasa siku nyingine Bwana akitusaidia tutaweza kuelezana mambo mengi tu. Wacha Mungu atupe nafasi nyingine. Amen. Lakini kwa sasa ninaomba tukaweze kwenda pamoja kitabu cha Yeremia. Yeremia 40. Yeremia 40, tasoma mstari ule wa 13 hadi 16.
Hallelujah.
Yeremia 40 kuanzia mstari wa 13 hadi 16.
Hallelujah.
Amen. Ndugu, naomba utusomee na Bwana akubariki.
Amen.
Yeremia 40 mstari wa 13.
13 anzia hapo.
Tena Yohana mwana wa Kaka,
Mwana wa Karea.
Mwana wa Karea, na wakuu wote wa majeshi ya barani wakamwendea Gedalia
Gedalia huko
huko Mispa, wakamwambia, je, una habari wewe ya kuwa
Wakamwambiaje? Je, una habari wewe ya kuwa
Baalisi
Baalisi
mfalme wa wana wa Amoni
mfalme wa wana wa Amoni
amemtuma Ishmaeli
amemtuma Ishmaeli
mwana wa Nethania
mwana wa Nethania akuue?
akuue? Lakini Gedalia mwana wa Ahikamu
Lakini Gedalia mwana wa Ahikamu
Hakusadiki neno hili.
Hakusadiki neno hili.
Basi Yohana mwana wa Karea akamwambia Gedalia
Basi Yohana mwana wa Karea akamwambia Gedalia
huko Mispa
huko Mispa
kwa siri, akisema, niache niende nikampige Ishmaeli
kwa siri, akisemaje? Niache niende nikampige Ishmaeli
mwana wa Nethania,
mwana wa Nethania,
wala hapana mtu
wala hapana mtu
atakayejua jambo hili,
atakayejua jambo hili.
kwani akuue wewe.
Kwani akuue? Kwa nini akuue wewe?
Kwani akuue wewe hata wakatawanyike
Ehe. Hata wakatawanyike
Wayahudi waliokusanyika
Wayahudi waliokusanyika na mabaki ya Yuda
na mabaki ya Yuda wakaangamie.
wakaangamie.
Lakini Gedalia
Lakini Gedalia
mwana wa Hakimu
mwana wa Hakimu akamwambia Yohana
akamwambia mwana wa Karea, usilitende jambo hili,
mwana wa Karea, usilitende jambo hili, maana
maana unamsingizia Ishmaeli.
Unamsingizia Ishmaeli.
Mlango 40 unaendelea.
Haleluya, subiri kidogo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Biblia inasema vizuri kwamba kuna mtu anayeitwa Yohana pamoja na wakuu wengine waliondoka wakaenda kumwona mtu mmoja aliyekuwa mfalme naye alijulikana sana kwa jina Gedalia. Amen.
Amen.
Wakamwambia, je, una habari wewe ya kuwa Balash amefanya nini? Amemtuma Ishmael mwana wa nani?
Nethania.
Nethania afanye nini?
Akuue.
Akuue. Je, jambo hili unalijua?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingekuwa ni mimi ningemwambia silijui. Amen.
Amen.
Si ndio?
Yeah.
Ingekuwa ni mimi ningemwambia silijui.
Amen.
Lakini neno la Bwana linasemaje? Linasema Gedalia hakukubali maneno hayo.
Amen.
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 Gedalia hakulipokea hilo neno.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi akaondoka Yohana akamwendea nani? Gedalia.
Yeah.
Sikia, kwa siri akamwambia, Gedalia, niruhusu niingie kwa Ishmael.
Amen. Amen.
Nimuue Ishmael. Basi kwa nini akuue? Mbona akuue?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Gedalia akamwambia Yohana, jambo hili usilitende, kwa maana naona mwamsingizia Ishmael. Ishmael ni mtu mzuri, Ishmael ana upendo, Ishmael ni mtu wa bidii. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilize. Kwa nini Yohana amwambie Gedalia Ishmael atakuua? Gedalia, Ishmael atakuua.
Amen.
Kwa nini Yohana anamwambia maneno haya? Kwa sababu Yohana alikuwa anaona kiroho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana alikuwa ana nguvu za kiroho.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na macho yake ya rohoni yalikuwa yanaona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaliona mpaka mawazo ya Ishmael. Yaliona mpaka mawazo ya nani? Ya Balasi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba wana mpango wa kumuua mfalme.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwa nini Gedalia asikubaliane na Yohana? Amen.
Amen.
Sikia, Yohana leo tunamweza kumweka katika ofisi ya kiunabii. Amen.
Amen.
Yeye alikuwa na uwezo wa kuona mambo yaliyofichika.
Amen.
Alikuwa na nguvu za Bwana ndani yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo akawa anajaribu kumwokoa mfalme. Angalia, Yohana anamwambia Gedalia, niruhusu niende nikamuue. Alikuwa na nguvu ya kiroho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema Yohana alikuwa na nguvu za Mungu ndani yake.
Amen.
Nasema Yohana alikuwa na nguvu ya Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Sikia, nguvu ya Mungu ikiwa ndani yako, unakuwa mtu tofauti, unakuwa mtu mwingine.
Amen. Yes.
Mapepo yakijipanga, Bwana anakujulisha.
Yes. Amen.
Ufalme wa wachawi ukijipanga, Mungu anakujulisha.
Yes. Amen.
Maana macho yako ya rohoni yana uhai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi Gedalia akakataa. Kwa nini alikataa? Yeye hakuwa na nguvu ya Mungu.
Amen.
Macho yake ya rohoni yalikuwa yamekufa, yalikuwa yamepofuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kamwe hawezi kuona, hata masikio yake yalikuwa hawezi kusikia neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ndiyo sababu Gedalia akakataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na shetani akawa anatawala maisha yake. Kwa hivyo angepewa neno la Bwana asingelikubali, kwa sababu Mungu hayuko ndani mwake, kwa sababu neema ya Bwana iliondoka, kwa sababu sikia, nguvu ya Mungu ilikuwa imepungua.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niulize swali. Mtu anapoisha kwa maombi, ni nini kinafanyika? Anapokosa maombi, ni nini huwa kimefanyikaga? Yaani haombi tena. Zamani alikuwa akiomba, zamani alikuwa akiota ndoto, lakini haoni, haoti tena. Yaani haoni tena, hana maono tena, haombi tena.
Huwa amekuwa empty.
Anasema huwa amekuwa empty, yani nguvu ya Mungu huwa imeliwa, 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 amebaki bila. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuwa sawasawa na chupa iliyoandikwa Fanta ama Coca-Cola, lakini soda yenyewe ilinywewa tangu mwaka juzi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu atukuzwe.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Yes.
Muulize na wewe jirani unakaa namna gani?
Na wewe jirani unakaa namna gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gedalia alikuwa na hiyo shida. Alikuwa kama soda, yani chupa empty iliyoandikwa Fanta, lakini soda yenyewe ilinywewa tangu mwaka juzi. Haleluya.
Amen.
Amen. Kwa hiyo angepewa ujumbe kutoka kwa Mungu hangekubaliana nao.
Amen.
Maana rohoni yule mtu wa kiroho, yani roho wa Mungu hayupo. Amen.
Amen.
Yule angemwambia kuna hatari, hayuko. Yule angemwambia jihadhari, hayuko. Yule angemwambia hii njia usiende, hayuko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ile nguvu ingemsaidia kupigana na adui, hamna, imeliwa.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ndio sababu Gedalia akakataa. Anasema hapana, usifanye hivyo.
Amen.
Yohana anamwambia hapana, mimi ninaona atakuwa huyu. Hapana, huyu atakuwa, huyu atakuangamiza.
Amen. Yes.
Hii ukimwi utakuwa, ugonjwa utakumaliza,
Amen. Amen.
umaskini utakumaliza.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Gedalia akakataa, akasema hapana, maskini ni mtu mzuri, ni rafiki mzuri, huu ni ugonjwa wangu.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wamama, Bwana Yesu asifiwe.
Ona, angejua Ishmaeli ni mtu wa namna gani, angemjua ni adui namba moja.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Angetambua mission aliyo nayo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Angejua Ishmaeli ni mchawi, angejua Ishmaeli mwasherati, lakini kwa sababu macho ya roho yamepofuka, haoni.
Yeah. Amen.
Hata masikio amekuwa kiziwi. Kuna watu ni viziwi wa rohoni. Amen.
Amen.
Hawezi sikia neno litokalo kwa Bwana, maana masikio yashakufa.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ni wangapi masikio yashakufa zamani? Hawako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni wangapi roho haongei tena? Wako hapa, tuinue mikono. Haya, Bwana Yesu asifiwe.
Hawako.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ninaamini ya kwamba huyu mtu anaitwa Gedalia angekuwa na nguvu za Mungu ndani. Sikia, sikia, sikia. Angesimama yeye mwenyewe akasema, hey, Ishmael, I kill you.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Nitakuua. Lakini kwa sababu nguvu ya Mungu ishaliwa, haleluya, anamuita Ishmael rafiki, anamsogeza karibu.
Amen. Amen.
Mstari huo, hebu soma hapo 41. Ilifanyikaje?
Basi ikawa katika mwezi wa saba,
Basi ikawa katika mwezi wa saba, Ishmaeli mwana wa Nethania mwana wa Elishama
Ishmaeli mwana wa Nethania mwana wa Elishama mmoja wa wazao wa kifalme,
mmoja wa wazao wa kifalme,
tena ni mmoja wa majemadari wa mfalme,
tena ni mmoja wa majemedari wa mfalme, na watu 10 pamoja naye wakamwendea Gedalia mwana wa Ahikamu huko Mispa,
na watu 10 naye wakamwendea Gedalia mwana wa Ahikamu huko Mispa, nao walikula chakula pamoja
wakaenda wakala pamoja na Gedalia chakula huko Mispa.
huko Mispa. Akaondoka huyo Ishmaeli mwana wa Nethania na watu wale 10 waliokuwa pamoja naye wakampiga Gedalia mwana wa Ahikamu mwana wa Shafani mwana wa Shafani kwa upanga, wakamua yeye ambaye mfalme wa Babeli ameweka kuwa liwali wa nchi.
Akaondoka Ishmaeli mwana wa Nethania na watu wale 10 waliokuwa pamoja naye wakampiga Gedalia mwana wa Ahikamu mwana wa Shafani kwa upanga, wakamuua. Bwana kubariki.
Amen.
Gedalia mambo yake yakafika mwisho.
Amen.
Angesikiza neno la Bwana, Bwana angemwokoa.
Amen. Amen.
Angesikiza neno la Mungu, angesikiza nabii wa Bwana, Bwana angemponya.
Amen. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Sikieni kanisa la Bwana, watu wa Mungu, Ishmael hatawaua.
Amen.
Ishmael hatakuwa. Geukia jirani, mwambie Ishmael hatakuwa.
Ishmael hatakuwa.
Mwambie Ishmael hatakuwa.
Ishmael hatakuwa.
Mwambie Ishmael hatakuwa.
Ishmael hatakuwa.
Mwambie Ishmael hatakuangamiza.
Ishmael hatakuangamiza.
Mwambie Ishmael hatakuangamiza.
Ishmael hatakuangamiza.
Mwambie mimi Yohana niko. Mwambie Yohana niko.
Mimi Yohana.
Mwambie Yohana niko.
Yohana niko na nguvu za Bwana.
Mwambie niko na nguvu za Bwana. Sema niko na nguvu ya Mungu.
Niko na nguvu za Bwana.
Sema na maisha. Mwambie achilia maisha yangu.
Achilia maisha yangu. Achilia maisha yangu.
Mwambie umaskini.
Umaskini.
Nasema na wewe umaskini. Achilia maisha yangu. Achilia maisha yangu. Achilia maisha yangu. Sema roho ya uchawi. Roho ya uchawi. Achilia maisha yangu. Achilia maisha yangu. Ishmael hatakuua. Ishmael must die. Must die. Must die. Ishmael lazima akufe. Lazima akufe. Pigia Yesu makofi. Sikia. Sikia. Sikia.
Amen.
Roho ya maskini lazima ikuachilie.
Yes. Amen.
Roho ya kuonewa must go.
Ndio. Amen.
Lazima iende.
Amen.
Yes.
Yes.
Kuwa mikavu. Yesu, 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 Yesu. Watu hawa Bwana kawajaze tena. Pokea, pokea. Receive it now. Katika jina la Yesu, mara ya kwanza pokea, mara ya pili pokea, mara ya tatu pokea. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Nguvu za Bwana. Yesu, pokea, pokea. Jaza tena, jaza tena. Tumikie Bwana, jaza tena.
Kusanya, kusanya, kusanya. Hilo litakuwa
Ndio.
Toke mtu huyu. Ingia makao yako. Njia, ona njia, ona njia, ona njia, ona njia, ona njia. Ingia makao yako.
Roho ya roho ya huyu mama
Haya, toka, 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 toka. Haya, kwenda, kwenda tu, ni kwenda. Piga kwa heri. Aga, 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 achilia. Aga, ni kwenda tu, ni kwenda. Nasema ni kwenda.
Wewe ni nani unasema wewe ni nani ndani wewe?
Ni kwenda, ni kwenda, ni kwenda, ni kwenda, ni kwenda. Aga, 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 aga.
Wewe nani alikuweka hapo kwanza?
Haya, toka, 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 toka.
Ulikuwa na nani gani hapo?
Toka, toka, toka na uende.
Oh, sasa wacha tuachilie moto wa Yesu.
Toka, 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 toka.
Wewe moto wa Yesu uingie hapo.
Hapa ni damu ya Yesu.
Okay. Haya sasa wacha uone.
Enda.
Wewe shetani ambaye uko hapa, tunaachilia moto wa Yesu Kristo.
Ndio.
Unaunguza kila mamlaka yako yote na kazi zako zote ambazo zimetumwa hapa katika jina la Yesu Kristo. Njama zako zote, mipango yako yote, wewe pepo, kazi zako zote, maagano yako yote tunaikemea hapa katika jina la Yesu Kristo. Mipango wewe, maagano yako uliyaweka hapa. Uliweka maagano na nani hapa? Wewe uliweka na nani hapa? Nani hapa?
Jesus.
Kazi yako ni nini?
Enda.
Sema kazi yako, sema ni mambo mengi. Kazi yako ni nini? Umefunga mambo mengi. Sasa kama umefunga mambo mengi, sasa lazima katika jina la Yesu. Yale yote uliyofunga yanafunguliwa leo utafunga. Na haya yote Huyu mwachilie na ukome kuingia hapa tena.
Aga.
Ukienda umeenda kabisa. Na umekutana na moto wa Yesu Kristo. Wewe utaenda, upende ukatae. Wewe utaenda.
Wewe ukae hapa.
Wewe utaenda. Hapa umekutana na damu ya Yesu. Ya Yesu. Hii ni damu ya Yesu. This is the blood of Jesus.
Nenda.
This is the power of Jesus. Hiyo ni damu ya Yesu. Na uende hapa, toka toka toka, uende wewe. Si mamlaka na uende.
Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Madhabahu ya ukoo. Madhabahu ya ukoo.
Wewe huwezi chochote wewe.
Madhabahu. Wewe. Haya. Nazivunja madhabahu ya pepo.
Nakwambia wewe uliingia mahali pabaya wewe. Uliingia mahali pabaya utaenda wewe. Leo ni leo utaenda. Nakwambia utaenda leo.
Huyo aliyekutuma. Wewe
Huyo aliyekutuma hapa, unasikia? Huyo aliyekutuma hapa. Mwambie hapa ni kwa Yesu. Unamjua Yesu wewe? Unajua Yesu?
Yes.
Wewe unamjua vizuri.
Hata
Unamjua vizuri.